Oi, anafahamika kama Idris Sultani. Huyu jamaa ni mshindi wa Big Brother Africa, yani aliwashinda washikaji wote waliingia kwenye tournament ya Big Brother kwa miaka kadhaa iliyopita. So kesi ni kwamba anafahamika kama comedian, lakini pia ni jamaa ambaye anagonga matangazo kinoma noma ya vitu mbalimbali kama Uber na sehemu nyingine na kampuni nyingine zozote zinazohitaji matangazo kupitia yeye, basi jamaa anakuwa anayetendea haki. So kesi ni kwamba kupitia kipaji chake cha uchekeshaji leo hii amekutanisha tena bwana Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba ambaye ni king wa muziki hapa Bongo, lakini wote huwa wanalipambania hilo jina. So kesi ni kwamba tunafahamu WCB wana hit song ambayo humo ndani kuna watu watatu ambaye wameua kinoma noma. Mtu wa kwanza ni Diamond Platnumz na mtu wa pili ni Malomboso na watatu ni Lavalava, all the way wote kutoka WCB. Sio kesi ni kwamba Idris amepost picture ikimuonesha Ali Kiba kama anafungua redio hivi ama na set redio hivi. Katikati kuna ule mchezo unafahamika kama chess ama draft wanaocheza pande za mbele, yani matajiri kinoma noma, lakini pembeni yake kuna redio ambayo imefunguliwa iko na waya waya, unaweza kuita kama chombo la fundi hivi. So kesi ni kwamba pia juu yake kuna caption inayosema hivi, anawasha redio, yani akimaanisha Ali Kiba, alafu kinachosikika ni kitu kinaitwa Jinkolo Jinkolo go I like it, asa jibebe, yani kwamba ile verse aliyopiga bana Diamond Platnumz kupitia nyimbo ya Jibebe ambayo all the way imetokea WCB, ndicho anachokisikia bwana Ali Saleh Kiba baada ya kufungua redio, kwani huenda akawa amemaanisha kwamba Ali Kiba yuko kimya sana, na pale tu anapofungua redio za hapa Bongo nyimbo anaisikia direct ni Jibebe. Hili ni jiwe gizani bwana Sultan amelitupa kumpitia Ali Kiba kwenda kwa bwana Diamond Platnumz ambaye anaendelea kufanya vizuri kunako game ya Bongo Flava. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha unawasha notification bell kwa ajili ya kwanza kupata habari na matukio yote yanayotrend hapa Dar es Salaam na Tanzania, alafu worldwide kwa ujumla. I sign out, enjoy the news, alafu happy Eid al-Fitri.